Dada wa Diamond Platnumz ambaye ni Esma Platnumz bana ajitokeza na kuwa mshauri wa Fayma kwenye mambo fulani hivi ya malavidavi ama ndoa, eti anamshauri aweze kufanya manuva fulani hivi, aweze kuvunja nazi, yani mambo fulani fulani hivi matunguli, ili na yeye jambo liweze kufanyika. Anashindwaje kufanya yoyote yeye mtu wa Tanga? Kila siku anashuhudia tu wenzake wameolewa, wenzake wameoa, wenzake wamefanya nini. Unaona, yeye ni kwa nini anashindwa kufanya kitu kama hiko? Sasa watu wanajiuliza, wewe jamani, hivi hakuna ushauri mwingine wa kumshauri mtu mpaka umwambie afanye vitu kama hivyo? Na kwa bahati mbaya ama nzuri, Fayma naye akamjibu yani akamjibu Esma Platnumz kwamba ushauri wake anaufanyia kazi. Sasa watu wamereact vipi kwenye hili jambo? Je, ni kweli kabisa unaweza ukakaa na rafiki yako ama ndugu yako na kumshauri vibaya? Yani sawa, jambo zuri ili aweze kulifikia, lakini unamshauri vibaya. Unajua kuna njia nyingi sana za kufanya ili uweze kufanya jambo fulani, unajua. Lakini ukitaka mambo kwa haraka, ndio kuna zile process fulani unatakiwa uzipitie ambazo ni hatari katika maisha yako. Sasa ndio kitu ambacho amekifanya Esma Platnumz maarufu kama Yuda kwenda kwa nani? Kwa Fayma. Wewe mwenyewe unaelewa kwamba Fayma mpaka sasa hivi amezalishwa tu, of course, yani yuko tu pale na mtoto yule, lakini kimahusiano we all don't know kama yupo ama hayupo, lakini kitu ambacho amekimaanisha Esma Platnumz ni kwamba anahitaji na yeye Fayma aweze kuolewa. Sasa inakuwaje kuwaje afanye manuva? Yeye mtoto wa Tanga, kwa nini asiweze kufanya mambo hayo? Hiyo posti ambayo Esma Platnumz ameicomment juu ya Fayma ilikuwa ni siku ile ambayo Fayma aliweza kuhudhuria kwenye ile issue ya Nandy, alivyopelekewa mahali pale, lakini alivyoveshwa pete ya uchumba rasmi kabisa juzi kati tu hapa kule nyumbani kwao Mlandizi. Ilikuwa ni party kubwa sana, na miongoni mwa watu ambao tuliona pale wamealikwa ni Fayma. Sasa Fayma bana aliposti ka video fulani hivi kupitia Instagram page yake, na hapo yeye hakuandika chochote kile, ila sasa Esma Platnumz akaja pale akacomment akamwambia Fayma, vunja nazi nyingi mdogo wangu, mtu wa Tanga unakuwa mawapi wewe? Yani unakuwa mawapi? Vunja nazi nyingi. Unavyomwambia mtu kwa habari ya kuvunja nazi nyingi means aendelee kufanya matungulu. Fahamu nazi kazi yake. Yani watu wengine wanaweza wakaenda pale njia panda wakavunja nazi ya mayai ama chochote kile ambacho anaweza wakakifanya. Ni mambo fulani vya ushirikina ambayo yanahusishwa hapo. Sasa inakuwaje wewe kweli rafiki yako mshauri vitu hivi? And of course, yani ukiitazama tu hii hali ni kwamba yeye Fayma, I mean huyu Esma Platnumz alikuwa anamaanisha kwamba umeenda kushuhudia issue ya mwenzako, ndo yale yale ya Wema Sepetu kwamba ameshinda, yani amechoka kushuhudia kupongeza wenzake kila siku anapongeza, hongera umepata mtoto, hongera nini, yeye ni lini? Sasa ndo kama hapa, yani ni kama Esma Platnumz anamwambia Fayma, hivi umeshindwa nini? Basi vunja nazi nyingi, endelea kufanya namna fulani hivi. Mtoto wa Kitanga unashindwa vipi kufanya hayo mambo ili mradi na yeye uingie kwenye chama la ndoa? Jamani, ndoa sio lele mama. And of course bora hata mtu aje kwako kwa kudhamiria yeye mwenyewe kuliko mvute kwa vitu ambavyo unaviona wewe alafu yeye akaja pasipo na mapenzi. Unajua sometimes zile dawa zinaweza zikaisha, alafu akaanza kukufanyia mabwanga, matokeo yake unarudi kwa mganga wako alafu unakuta amekufa. Kwa hiyo mambo kama hayo huwa yanatokeaga sana. Lakini ndio hivyo, Esma Platnumz huenda amemshauri kwa uzuri tu ama pengine ni kwa utani. Kwa sababu end of the day kila mmoja anatamani kuona mwenzake amefanikiwa, unaona, japokuwa sio wote ambao wanapenda wenzao kuona amefanikiwa. Sasa alivyomwambia hivyo kwamba vunja nazi nyingi, bana, yani kwamba zidisha manuva ili mradi na wewe uingie kwenye hilo chama la ndoa, Fayma akamwambia anapambana ndugu, alafu akacheka. Yani akamjibu Esma Platnumz kwamba anapambana, je, anazidi kuzivunja hizo nazi? Na je, ni mtu gani ambaye anamvuta kutokana na hizo nazi? Kwa sababu tunafahamu ni baby mama wake Rayvanny. Na watu wengi sana huwa wanamtafsiri ama kumuona kwamba ni mtu ambaye bado anamhitaji Rayvanny, hata kama ataenda sehemu nyingine, lakini bado Rayvanny anamhitaji tu. Je, katika hayo manuva yake kuvunja nazi ama mayai ama nini chochote kile, je, anayemhitaji ni Rayvanny ama ni vipi? Unajua kuna kitu kizuri kama baba na mama kulea mtoto kwa pamoja, alafu ndani ya ndoa, hata kama mlizaa kabla ya ndoa, lakini kuseparate inakuwa inamtengenezea mtoto mazingira fulani hivi ya kila siku kuuliza, jamani, baba yuko wapi? Where is mama? Huyu ni nani? Unakuja kutambulisha watu wengine, huyu ni uncle, huyu nini. Kwa yule mtoto ni sawa, atakapokuja kuwa mkubwa ataelewa, lakini ni kitu ambacho historia itajengeka kwamba mimi sijalelewa na baba na mama, mimi nimelelewa na mama tu, mamangu na babangu waliachana. Can you imagine? Alafu vitu kama hivyo huwa Vinaishi, vinazunguka katika familia. Kwa hiyo hatujajua Fayma ana mpango gani katika hili, ila watu kama Esma hivyo wanamshauri kwamba avunje nazi ili mambo yaweze kukaa vizuri. Bana, mambo yawe mazuri. Sasa watu wanamwambia wewe Yuda, wewe kivuruge. Wewe je, ulishindwa nini kuvunja hizo nazi? Mbona hizo ndoa zote tatu sijui mbili umeweza kutoka huko? Ama ndo vile ulikuwa unavunja nazi alafu mambo haya na unajua bana, bora hata kila kitu ufanye kihaki kabisa, hata kama akija unajua ukweli ni Mwenyezi Mungu amemleta, kuliko unafanya yale ambayo hayampendezi, matokeo yake yanakuja lakini sio yule ambaye umepangiwa naye. Na ndio maana hamwendi, yani tuseme safari inaishia njiani, kwa sababu pengine hakuja kwa usahihi ama hakuja katika ile njia ambayo alipangiwa aje. Can you imagine? Kwa ndo vitu hivyo tuambia wewe ulishindwa nini kuvunja hizo nazi. Ni kama vile watu wanamwambia, yani ni kama vile kwa jibu lingine ni kwamba, kwa tafsiri nyingine ni kwamba unamshauri vipi mtu vitu hivyo wakati wewe mwenyewe unajua bana. Mara nyingi sana inakuwa ni ngumu sana mtu ambaye hajaolewa kumshauri mtu ambaye ameolewa mambo ya kwenye ndoa. Yaani kuna vitu ulikuwa uelewi. Sababu sasa huyu ananifundisha mimi, yeye mwenyewe hajui, haja experience. Mimi ni kitu gani ambacho na gain kwake. Ndo yale yale kwamba mtu ukiwa ni mdogo, maybe ukiwa tu hata na uelewa, ni mdogo lakini unauelewa. Kumfundisha mtu mzima akae anakusikiliza. Sometimes wengine wanakuwa na dharau sana kusema sasa huyu ananifundisha kitu gani? Kiumri nimemzidi, kipato nimemzidi. Anakaa hapa anaona kama ananipigia makelele. Ndo hii issue ambavyo ilivyo. Lakini ndo hivyo watu wanamwambia Esma Platnumz wewe ni dada mvurugaji. Lakini pengine Esma naye hapendi Rayvanny kumuona akiwa na Paula, anatamani labda arudishe majeshi hapa. Ngoja nikupitishe kwenye comment ili uweze kuona namna ambavyo mambo yalivyo. Huyu alicomment akasema huyu dada ni mvurugaji sana. Alivuruga ya kwa kaka, I mean, alivuruga kwa kaka yake we, sasa kahamia kwa kijana wa watu. Yaani alimvuruga hadi Queen Darling. Sijui ana roho ipoje, ndio maana hana mume anahangaika. Huyu hapa anasema Rayvanny ako poa, unaona hakubali Juma atukane Fayma, ila angekuwa ile family ya Madale wangemupa nguvu ili awatukane kwa sababu ya kupenda makiki yao kipuuzi. Sijajua maanisha kitu gani. Huyu hapa akauliza kwamba someone translate for us what is going on. Yani anamaanisha kwamba mtu mmoja tutafsirie kwamba ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu hili iliandikwa Kiswahili, kuna watu wengine hawaelewi Kiswahili. Kwa huyu alitafsiri akamwambia kwamba Esma amemshauri Fayma bana ku be witch, to be witch Rayvanny, yani kama kumfanyia mambo fulani hivi, kumroga hivi hata Rayvanny ama ni nani, so they can go back together, unaona. Alafu Fayma akajibu akasema kwamba anaendelea kupambana. Ina maana hapa anachomaanisha huyu ni Rayvanny aweze kufanya manuva ama kwa mtu yoyote yule, kwa sababu hapa alichokizungumza unaweza kusema labda ni amemface Rayvanny, lakini pengine anamuombea mema yoyote yule, ili mradi tu uweze kupata mtu na wewe akusitiri. Unajua ndoa is everything, lakini zaidi uzuri ni umpate baba wa mtoto wako kabisa, unajua, ili mtoto asipate shida. Huyu hapa alikuja akacomment akasema kwamba hayo ni matumizi mabaya ya nazi, kwa sababu nazi tumeshazoea ama tunazijua kwamba matumizi yake ni unakaa pale ni kiungo kile cha mboga, unafahamu, na kuna ile unaichuja vizuri kwenye mboga inakuwa ni nzuri sana. Sasa leo hii uchukue hizo nazi ukazivunje, jamani, inakuwaje kama sio matumizi mabaya ya nazi? Kwa sababu Esma alimwambia avunje nazi nyingi. Kwa comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kashindwa kuvunja nazi, ndoa ikaisha na wiki moja. Unaona? Kwa ndo hivyo huyu amemshauri hivyo, nawe pia unaweza kumshauri rafiki yako jambo kama hili kwamba maybe anakwambia da, mi bana mahusiano yangu hapo 1 2 3, anambia nenda kavunje nazi bana, unaenda kwa babu fulani kule kafanya 1 2 3. Of course marafiki kama hao wapo, lakini hatuwezi kujua kama yeye Esma Platnumz alizungumza kwa userious kabisa ama ni katika hali ya utani, kwa sababu pia kwenye posti zao mara nyingi naona ni watu ambao wanakomentiana sana, pengine wana ukaribu na ndio maana wanafanya kama ni vile utani utani fulani hivi. Anyway, utatoa comment yako hapo kuniambia, je, hili umelielewaje wewe? Maana tunaweza tukasema ni utani, kumbe wenzetu wanamaanisha. Mara pap Fayma ameolewa, watu wanasema oh, ule ushauri wa Esma Platnumz umefanya kazi, pengine mdada Amevunja nazi nyingi. Unajua watoto wa Tanga wana vitu vingi sana vya kuvifanya. Unajua wengine wanasema kule ndo mambo hayo yalipozaliwa hivyo hivyo hivyo, yani vitu vingi sana. Ndo maana akasema mtoto wa Tanga wewe haushindwi na kitu, utashindwaje sana vitu vidogo vidogo kama hivyo. Drop comment yako hapo niambie, je, ushauri wa Esma Platnumz ni mbaya ama mzuri kwenda kwa Fayma? Uta drop hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.